Testing teachers and students en masse is going to be a nightmare. Let's be honest. Over 300,000 teachers and over 1.6 million school-going people, learners, is not easy.
Akizuru kaunti ya Bungoma kutathmini hali katika vyuo anuwai, Kinuthia amewahakikishia wakazi wa kaunti ya Bungoma kuwa wanafunzi wa gredi ya 4, darasa la 8 na kidato cha 4 watafungua shule Jumatatu ijayo, akiwataka wazazi kujipanga.
Schools will reopen on Monday. And because even here I can see young people, I want them to go home tomorrow and wash their uniforms and size them up again. If they have become fatter than they should, they should change their uniform on Saturday. Monday, class 8 students are resuming. Grade 4 will be resuming for the sake of salvaging and continuity of CBC.
Kinuthia aidha ameomba vijana wengi kutotegemea kazi za afisini pekee, akisema fedha zimetolewa na Wizara ya Elimu ili kufanikisha ndoto za vijana.
Kazi zile za tai na kuvaa suti kwenda ofisini, kazi hizo zaendelea kudidimia. Ndivyo unaona vijana wetu wakimaliza university, wakimaliza colleges, wanalia machozi wakirudi nyumbani kusema hakuna kazi. Sasa imekuwa ni shida kubwa, serikali imekuwa na shida kubwa, county government ziko na shida kubwa kwa sababu vijana hawapati riziki.
The attitude of our youth who don't go through high school has not been very pleasant to vocational education because their training has been poor and the society has had a negative attitude. But we are trying to work on that attitude that hata kama hujasomeshwa to university, to another level, you can still make ends meet.
Kamishna wa kaunti ya Bungoma Samuel Kimiti ameitaka serikali kuongeza muda wa mradi wa kazi ya vijana kwani umefaidi vijana wengi.
Hata zile boma ambao kulikuwa slamu hawapati chakula kupitia kwa Kazi Mitaani, vijana wakipata hiyo pesa wanatumia na ingine wanaenda nyumbani wananunua chakula. Kwa hivyo the objective of Kazi Mtaani ni kwamba it is positive and it is achieving the aim it was meant for.
Nikiripotia K24 kutoka kaunti ya Bungoma, jina langu ni John Makuba.